Asante.
Okay. Kwanza kabisa tungependa kufahamu ndugu yetu Ruge ameplay kwa asilimia ngapi kufanikisha kazi yako ya muziki nafika hapa ilipofika?
Naweza kusema asilimia zote, maana bila yeye Ruge mimi nisingekuwa hapa. Tangu naanza muziki, nimetoka Bongo Movie, yeye ndo alinishika mkono mpaka dakika hii. Sikuwahi kupoteza chochote tangu nimekuwa naye. Aliweza kunisaidia mambo mengi, hata kipindi kile nimefungiwa na BASATA, bosi alisimama na mimi wanifungulie, na kweli nilifunguliwa, akijua mimi nina watoto, alafu mimi nilikuwa bado mdogo. Kwa hiyo bosi anachoamini kwamba ukimsaidia mwanamke mmoja umesaidia wanawake wengi. Amekuwa ni mtu mwema sana kwa kila mmoja, niseme ukweli, hajawahi kutenda mabaya. Kibinadamu mimi nasema ukweli wa Mungu, Ruge ametuacha kwenye wakati mgumu sana. Yaani mimi sina cha kusema,
Labda unafikiri ni kipi kimemfanya Ruge kuwa Ruge?
kwa sababu ana roho ya kipekee.
Hello.
Mungu tu alimteua kuwa Ruge.
Habari za muda huu, habari za wakati huu, wapendwa, wafiwa, ndugu jamaa na marafiki, wanafamilia,
Hakuna mtu anaweza kuwa kama Ruge. Never in my life. Hakuna tena. Asante.
Labda cha mwisho una kipi cha kuambia vijana wa Kitanzania kupitia maisha ya ndugu yetu Ruge?
viongozi mbalimbali wa vyama na serikali, wasanii wa muziki, wasanii wa maigizo, Watanzania wa kila aina.
Vijana wajitume kama alivyokuwa akijituma. Nasema ukweli wa Mwenyezi Mungu, wamuige Ruge. Ruge alikuwa ni role model wa kila mmoja, kuanzia wanawake, wanaume na kila kitu.
Naomba kuwajulisha kwamba wale waandishi ambao tuko katika eneo hili tujitahidi kuliacha eneo hili la hapa katikati, tusifanye interview hapa kwa sababu ni eneo ambalo wanapita viongozi na ni eneo ambalo
Tafadhali sana, naombeni tumuheshimu huyu baba jamani, amefanya mengi kwenye nchi.
Pole sana Shishi.
halitakiwi kuwa busy hata kidogo.
Asante.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.